Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Mimi ni Merigoret Richard.
Mimi ni Yusuf Mazim na leo tunaangalia utaratibu wa mwananchi kupata huduma kutoka kwa viongozi wake wa kijiji au mtaa, tukikuuliza unapohitaji huduma za serikali katika ngazi ya kijiji au mtaa unafuata utaratibu gani?
Inafahamu, lakini sikujua wakati ule, niliondoka tu, lakini baadaye nilivyorudishwa sikulaumu, nilijilaumu mwenyewe kwa sababu hiyo hatua nilikuwa nimeivuka.
Baadhi ya wananchi wamekuwa gizani kuhusu utaratibu unaopaswa kufuatwa kwa mujibu wa mfumo wa serikali za mitaa na vijiji.
Kuna kazi za mtendaji wa kijiji, lakini pia kuna majukumu ambayo mwenyekiti anapaswa kutekeleza.
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Utawala wa kijiji na mtaa ni sehemu ya mfumo wa serikali za mitaa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zikitambuliwa na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982.
Na kwa mujibu wa sheria hii, kupitia tawala za vijiji na mitaa, huku ndiko ambako mambo mengi yanayoamriwa ama kupangwa na serikali kuu hutekelezwa.
Kwa mantiki hii, uongozi wa kijiji au mtaa ni mahala salama kwa mwananchi kupata huduma ya serikali kwa ngazi hiyo kulingana na mahitaji yake.
Ni kweli Yusuf. Na katika kufahamu vizuri muundo wa serikali nchini Tanzania, hasa huu wa serikali za mitaa, tunaye hapa Charles Shintika. Yeye ni afisa mstaafu wa serikali za mitaa.
Tukizungumzia kuhusu mifumo ya serikali, tuna aina mbili. Kwanza tuna serikali kuu. Serikali kuu naanza na rais na baraza lake la mawaziri. Kisha tuna ngazi ya mkoa. Chini ya mkoa tunaye vile vile mwakilishi wa rais ambaye ni mkuu wa wilaya, naye ana afisa mtendaji katika ngazi hiyo anaitwa afisa tawala wa wilaya. Na ngazi ya serikali kuu inaisha katika ngazi ya tarafa. Lakini tunao upande wa pili, nao ni wa serikali za mitaa. Tuna serikali za mitaa za halmashauri ya wilaya na tunazo serikali za mitaa za mamlaka ya miji. Kwa hiyo kwa upande wa serikali za mitaa halmashauri, ngazi ya awali kabisa ni kitongoji. Vitongoji kadhaa vinatengeneza kijiji na vijiji kadhaa vinatengeneza kata, na kwenye ngazi ya kata ndio unapata mwakilishi wa wananchi anaitwa diwani. Hawa madiwani sasa ndio wanakutana kwenye halmashauri ya wilaya. Na kwenye huu mfumo wa mamlaka za serikali za mitaa za wilaya, tuna ngazi ya kiserikali katika kijiji, halmashauri ya kijiji, na vile vile tunayo halmashauri ya wilaya ambayo nayo vile vile ina mamlaka ya kutunga sheria ndogo. Lakini kwa upande wa mamlaka za miji, tuna miji imegawanywa kwenye mitaa. Kunakuwa na kamati ya mtaa ambayo ina viongozi watano, na ngazi hizi nazo vile vile zimepewa watendaji. Kwa hiyo tuna mtendaji wa mtaa. Mitaa kadhaa kwenye mji unatengeneza kata, na pale kwenye kata tunakuwa na mheshimiwa diwani, na vile vile naye amepewa mtendaji wa kata, na madiwani kadhaa ndio wanatengeneza halmashauri ya mamlaka ya miji.
Na kwa nini unadhani wananchi wengi wamekuwa wakivichanganya hizi dhana, hawazitambui?
Udhaifu mkubwa ni katika mfumo wetu wa elimu. Zamani tulikuwa na somo linaitwa civics, uraia. Watoto walikuwa wanafundishwa mifumo ya serikali kuu, mifumo ya serikali za mitaa. Lakini sasa kumekuwa na udhaifu kwamba elimu ya mfumo wa serikali haipo.
Yako madhara yote?
Ndiyo, madhara yapo kwa sababu watu wanadhani kwamba wao wenyewe akiona uchafu au akiona kitu ambacho hakiendi sawa sawa, hajui amwambie nani, hajui ni jukumu la nani. Kumbe yeye ni sehemu ya pale anapoishi.
Ni maelezo ya Charles Shintinka, afisa mstaafu wa serikali za mitaa. Na kwa maelezo yake, bila shaka utawala wa kijiji na mtaa ni utawala wa chini kabisa kimuundo, ukitanguliwa na utawala wa kitongoji.
Na kijiji au mtaa kinapatikana ndani ya halmashauri, na utasikia halmashauri ya wilaya fulani, halmashauri ya manispaa fulani au halmashauri ya jiji fulani, kama alivyozieleza Shintika. Sasa natamani kufahamu muundo mzima wa uongozi wa serikali za vijiji ndani ya halmashauri. Eliza Mwampashe ni afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, anaeleza hilo.
Muundo wa halmashauri una wajumbe wasiopungua 15 na wasiozidi 25 kwa mchanganuo ufuatao kwamba kunakuwa na mwenyekiti ambaye anachaguliwa na mkutano mkuu wa kijiji, kunakuwa na wajumbe wanaochaguliwa na mkutano mkuu wa kijiji wakiwemo wanawake ambao idadi yao isipungue robo ya wajumbe wote wa halmashauri ya kijiji, kunakuwa na wenye viti wa vitongoji walioko kijijini, lakini pia kunakuwa na afisa mtendaji wa kijiji ambaye anakuwa ni katibu wa halmashauri ya kijiji. Viongozi wanaochaguliwa katika ngazi ya kijiji tunaona kuna mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, na kwa ngazi ya kata ni diwani wa kata ndo wanachaguliwa. Wanaoteuliwa ni katika ngazi ya kata ambao ni madiwani wa viti maalum. Lakini hapa nitoe angalizo kwamba ngazi ya kijiji na kata tuna watendaji wa kata na vijiji. Hawa ni watendaji na ni watumishi wa umma, hawachaguliwi wala hawateuliwi, isipokuwa wanaajiriwa. Na kazi za hawa viongozi ambao umeuliza ni kwamba mwenyekiti wa kitongoji yeye kazi zake kwa ufupi ni kwamba anaitisha na kuongoza vikao vya wakazi wa kitongoji chake, atatunza rejista za wakazi wa kitongoji, atasimamia ulinzi na usalama, atahamasisha elimu kwa watu wazima na kuhakikisha kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anaandikishwa, anahudhuria masomo na anamaliza shule ya msingi. Lakini mwenyekiti wa kijiji yeye kazi zake atashauriana na afisa mtendaji wa kijiji kuitisha mikutano ya kijiji, kwa sababu yeye ni mwenyekiti na mtendaji ni katibu, na yeye ni msemaji mkuu wa kijiji, lakini pia ni mjumbe na mwakilishi wa kijiji kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Diwani yeye kwanza ni mwakilishi wa wananchi wote wa kata yake katika halmashauri. Pia anasikiliza vipaumbele vya wananchi na kuvifikisha mbele ya halmashauri ili vijumuishwe katika mpango wa halmashauri. Atafuatilia matumizi ya fedha za halmashauri kwa lengo la kujiridhisha kwamba matumizi ya fedha hayavuki lengo. Anatakiwa elimishe wananchi kuhusu vita dhidi ya rushwa, umaskini, janga la ukimwi na mambo mengine ambayo yanatokea ngazi ya kata.
Ni Eliza Mwampashe ambaye ni afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Ulanga mkoani Morogoro anaeleza hilo. Pamoja na maelezo yake, je, muundo huu unaeleweka vyema kwa wananchi? Je, anapohitaji huduma kiongozi wake wa serikali anajua ngazi ya kupata? Hayo ni baadhi ya maswali anayouliza mwandishi wetu Vivian Pyuza katika taarifa yake kutoka Tabora.
Ilolangulu Kusini ni moja ya kijiji kilichopo katika kata ya Ilolangulu iliyopo katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Nimefika huku kwa lengo la kufahamu namna gani viongozi wanavyotekeleza majukumu yao kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na wananchi wanafahamu utaratibu wa kuhudumiwa matatizo yao. Na hapa nipo nyumbani kwa Bwana Omar Kapiga, mkazi wa kijiji cha Ilolangulu Kusini. Nataka kufahamu ikiwa ana tatizo ama shida, anakwenda kwa nani?
Lazima nimuone mwenyekiti wa serikali wa kijiji.
Kwa nini uende kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji?
Kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kieneo. Ni yeye, kwa sababu yuko juu. Ukitoka yeye unaenda kwa diwani. Sasa diwani kule ni mbali. Kwa sababu pengine inaweza nisema diwani kunijua mimi Omari kwamba nimepata tatizo kwa haraka haraka ni vigumu. Kwa hiyo wa kwanza kabisa ni mwenyekiti wa kijiji.
Mara baada ya kuzungumza na Omar Kapiga, naanza safari ya kuelekea kwa mwenyekiti wa kijiji cha Ilolangulu Kusini, Bwana Abdalla Wila. Hatimaye nikafika, lakini cha kwanza nataka kufahamu kama shida ya Bwana Kapiga anaweza kuitatua. Nimezungumza na Omari nikamtolea mfano kwamba anaweza katokea mtu kwenye kijiji hiki akaja akamwambia, kuanzia leo Omari hutakiwi kuendelea kuishi hapa, unataka kuondoka. Na yeye amesema mtu wa kwanza ambaye anaweza kuja kumfuata ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa mtazamo wako, unaona kwamba tatizo hili wewe unaweza kulitatua?
Hapana, hili tatizo siwezi kulitatua mimi mwenyekiti, isipokuwa kwamba swala la mtu kuhamishwa kwenye kijiji labda mhalifu au pia labda hatakiwi kijijini kufuatana na vitendo viovu ambavyo anavifanya, ina maana ni mkutano mkuu ndo unaazimia, sio mwenyekiti.
Unadhani kwa nini sasa anakuja kwako na si kwingine?
Anakuja hapa kwa sababu si ndio ofisi ya serikali ya kijiji.
Unafikiri kwamba angeenda labda kwa diwani ama kwa mtu mwingine ama kwa DC, nini kingetokea?
Labda kama uongozi wa kijiji unakuwa hauelewi majukumu yake, ndo anaweza akaenda kwa diwani, lakini diwani ni raia namba moja katika kata, lakini kijiji raia namba moja kwenye kijiji kile, ina maana mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo mwenye kijiji ndo mwenye majukumu hayo kwa akishirikiana na wananchi wake.
Narejea kwako Omari, unakubaliana na alichokizungumza mwenyekiti?
Mwenyekiti ni sawa sawa, chozungumza ni sawa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti ndio nguzo yangu kuliko mwingine yoyote.
Sasa inakuwaje mwenyekiti anashindwa kukusaidia wewe tatizo lako?
Lazima atawezi kuisha kunisaidia. Akishindwa kunisaidia basi nitatoka hapo kweli nitamfuata diwani kwenda kulalamika. Sidhani kama atashindwa kunisaidia kwa sababu nimemchagua na muamini.
Ni taarifa ya Vivian Pyuza kutoka Tabora.
Yusuf, kabla hatujafika mbali, ni vyema tukafahamu tofauti iliyopo ya kimuundo wa serikali huko Zanzibar kupitia kwa mkuu wa wilaya ya huko ya Magharibi A Bwana Mwinyi Usi Abdalla Hassan ambaye aliwahi kutumikia serikali ya visiwani humo kama mkurugenzi katika wilaya.
Tofauti kwa Zanzibar utakuta katika ngazi zile za vijiji, katika ngazi za vijiji mara nyingi kule kwa wenzetu inakuwa wanachaguliwa, kunakuwa na ile chaguzi katika ngazi ya kijiji. Sasa kwetu sisi hapa haijakuwepo hiyo, bado tumemalizia katika ngazi ya wilaya, na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba kuepuka migongano. Tunajua kule tuna kiongozi wa sheha ambaye naye anafanya kazi. Tumejaribu kuepusha migongano, lakini tumelitengezea baraza la wadi ambalo nalo vile vile litaweza kutekeleza kazi. Kwa hiyo tofauti kubwa unaikuta iko huku chini, lakini kwenye ngazi ya wilaya naona takriban ndio yale yale kwamba kule mwakilishi wa ambaye ni diwani anachaguliwa na wananchi, na huku kwetu inafanyika vile vile diwani anachaguliwa na wananchi. Mengi yanalingana, ni asilimia ndogo tu, kama yamebadilika basi yamebadilika. Kwa hivyo
Kwa mfano kama wananchi wa kawaida amepata tatizo, anataka kuliwasilisha, lakini lazima afuate ule mlolongo, mtiririko wa uongozi. Sasa hapo anakuwa mtiririko wake ukoje?
Mwananchi kwa kwetu sisi, bahati nzuri kwa Zanzibar niseme, anaweza kama amepata tatizo atakwenda kwa sheha, lakini amepata tatizo atakwenda kwa diwani. Akiona mimi hawa hapa kidogo wana nani, basi anakuja kwa mkuu wa wilaya wakati wote.
Wala haina ulazima kwamba lazima kaanzie kwa shehia, uje kwa wadi, halafu ndio uje wilayani.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yapo kisheria. Kwa mfano, labda ni mfano mdogo tu, kama unataka wewe kubadilisha, kutafuta hati miliki ya jengo lako au eneo lako, lazima itabidi uanzie kwa sheha. Lakini kuna mambo mengine ambayo hayahitaji kupita kule sheha yeye, lakini tufahamu kwamba sheha ni mwakilishi wa serikali katika ngazi ile. Serikali kuu inaanza kwa sheha, inakuja kwa mkuu wa wilaya, inakwenda kwa mkuu wa mkoa, alafu inapanda ngazi mpaka kwa mheshimiwa rais. Lakini ile ya serikali za mitaa itaanzia pale kwenye wadi, alafu inakuja zake diwani, anakuja katika baraza la manispaa au manispaa yenyewe kama tulivyozungumza.
Ni mkuu wa wilaya Magharibi A Mwinyi Usi Abdalla Hassan kutoka Zanzibar.
Kwa mujibu wa utaratibu katika kutoa huduma kwa mwananchi, njia muhimu za kumfikishia ujumbe mwananchi huyo ni kupitia mikutano ama uwepo wa matangazo ya mdomo ya kwenye mabango, kuta au mbao ambazo zipo kwenye ofisi za serikali za mitaa ama vijiji.
Lakini baadhi ya ofisi za ngazi ya mtaa au kijiji kwenye maeneo mengi nchini, hilo limekuwa kikwazo cha kumcheleweshea mwananchi kuelewa majukumu ya viongozi wake na utaratibu wa kuufuata akiwa na hitaji la huduma ya serikali, kama anavyobainisha mwandishi wetu Ezekiel Kamanga kutoka Mbeya.
Msikilizaji, nipo kilomita 11 kutoka jijini Mbeya, eneo linaitwa Nsalala, kata ya Nsalala. Hapa nipo katika ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Nsalala, lakini nilipofika eneo hili kitu ambacho kimenishangaza ni kuto kuwepo kwa zile mbao za matangazo zinazoainisha juu ya utaratibu wa uongozi na mambo mengine ambayo ningeweza kuyakuta ofisini hapa. Lakini nabisha hodi katika ofisi hii ili kuweza kujua nini kilichoko.
Karibu.
Naam, hapa nakutana na mwenyekiti.
Naitwa Stefano Mshani. Niseme kwamba tatizo hata mimi nilivyokuwa napokea huu uongozi sikuona hivyo vitu mpaka sasa. Hata mimi pia najaribu kutengeneza utaratibu namna ya kufanya ili labda tuweze kuwa na mfumo wa kutengeneza namna ya kujua nini kinachojiri, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kutaka mwongozo kutoka halmashauri, maana mpaka sasa sisi kama viongozi hatujapewa mwongozo wowote.
Na achana na mwenyekiti, na ongea na baadhi ya wananchi hapa.
Kwa majina naitwa Elias Wilson Mwampamba, ni mkazi wa kitongoji cha Nsalala katika shina la Ikuyu. Hakuna elimu ya moja kwa moja kutoka serikalini ambayo inatuletea mipaka au kwamba mtu akipata tatizo la awali aende kwa nani. Kwa hiyo hii tumekuwa tunaitumia kwa sababu ni viongozi ambao tuko jirani nao katika kitongoji hiki.
Jina langu naitwa Oliver Thomas Manda. Mimi nachokifanya ni kwamba labda nikiwa na tatizo langu au kuna shida yote inanisumbua ni kwamba naenda kwa wajumbe, maana ndio wao tuko karibu nao zaidi. Kama wana uwezo wa kunisaidia wanalitatua, kama haiwezekani basi tunaenda kwa mwenyekiti. Utaratibu mwingine siujui zaidi kwamba sijui ni nini tena.
Na kama hujui, umefanya taratibu zozote ili angalau kupata elimu hii?
Hapana, sijafanya kama mimi.
Wakati mambo yakiwa hivi kwa baadhi ya maeneo, yapo maeneo mengine ambayo viongozi wa kijiji ama mtaa wamekuwa na utaratibu wa kubandika mabango au matangazo kuonesha muundo wa uongozi, majukumu ya kiutendaji na utaratibu wa mwananchi kufuata anapohitaji huduma zao. Mwandishi wetu Teodata Teonest ametembelea kijiji cha Nyakafimbi mkoani Kagera na kuandaa taarifa hii.
Hapa nje ya ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyakasimbi, kata ya Nyakasimbi, wilayani Karagwe. Mojawapo ya sifa kubwa ya ofisi hii ni kutapakaa kwa mabango mbalimbali ambayo yanaonyesha taarifa muhimu kwa wananchi.
Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyakasimbi Yuston Kaganyirwa. Tumeweka bango hili kama unavyoliona, muundo wa uongozi kijiji cha Nyakasimbi, wajumbe wa halmashauri ya kijiji 25. Hawa ndiyo viongozi waliochaguliwa kuiunda halmashauri ya kijiji cha Nyakasimbi. Lakini pia hao wajumbe wa halmashauri ya kijiji 25 wanaunda kamati nyingine mbalimbali, imo kamati ya uchumi, fedha na mipango.
Mbele yangu pia ninaona bango ambalo linabainisha majukumu ambayo anatakiwa kufanya mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Hii ni kutokana na jamii tunayoiongoza ili waache kuchanganya mambo. Kuna kazi za mtendaji wa kijiji, lakini pia kuna majukumu ambayo mwenyekiti anapaswa kutekeleza. Lakini pia kuna namba za simu za kila mjumbe wa halmashauri ya kijiji.
Kutoka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyakasimbi, sasa naingia mtaani kuongea na wananchi kuhusiana na umuhimu wa kutumia mabango na jinsi gani wananufaika na mabango haya.
Mimi naitwa Bidei Moses. Manufaa tunayopata katika mabango haya, kwa mfano katika kamati ya ulinzi na usalama, lakini nilipata shida, lakini kwa vile nilikuwa nafahamu ni nani anisaidie, kwa hiyo nilipata huduma kwa wepesi.
Narudi kwake mwenyekiti Yuston Kaganyirwa.
Ni kwa manufaa yako mwananchi, ukafika ukasoma haya mabango, ukaelewa ni nini tunafanya, ukapata taarifa zilizomo kwa manufaa yenu.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Teodata Teonest. Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Swali letu wiki hii ni unapohitaji huduma za serikali katika ngazi ya kijiji au mtaa, unafuata utaratibu gani? Halima Kasim anapitia ujumbe wako msikilizaji uliotuma kwenye mitandao yetu ya kijamii na simu yetu ya mkononi kujibu hoja ya wiki hii.
Tukianza na ujumbe wako uliotuma kupitia nambari yetu ya simu, David Wilson wa Lwamgasa, Geita, Tanzania, anasema ili kupata haki zako za msingi lazima uanze kwa watendaji wadogo wa mtaa wako kama balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji, kisha diwani. Lakini Lukatoni wa Chamazi Vigoa, kabla ya yote, anasema lazima uanze ngazi ya mjumbe, alafu ndio uende ofisi ya mwenyekiti. Tukienda katika ukurasa wetu wa Facebook, anasema Omari Mshauri wa Kisarawe, Tanzania, unapohitaji huduma katika ngazi ya kijiji au mtaa, unaenda toa taarifa zako katika ofisi ya mtendaji wa kijiji, kisha ngazi ya kijiji kama watashindwa, basi itapelekwa katika ngazi ya kata. Ujumbe wa mwisho ni Padri Moshi kutoka wilaya ya Moshi. Unaanza kumuona mwenyekiti wako wa kitongoji, naye anawasiliana na mwenyekiti wa kijiji ili kuweza kutatua swala lako. Kama lina nafasi ya mtendaji wa kijiji, basi unasaidiwa kulitatua kwa mtendaji ipasavyo.
Tumesikia maoni ya msikilizaji kupitia mitandao yetu ya kijamii na simu yetu ya mkononi kama ambavyo Halima ameweza kukusomea hapa, lakini pia taarifa kutoka maeneo mbalimbali kuhusu utaratibu unaopaswa kufuata na mwananchi anapohitaji huduma za serikali ngazi ya kijiji au mtaa, pia tumesikia.
Kwa upande wa vijiji tumesikia. Kwa sasa mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza anamleta mwananchi aliyewahi kupata huduma ya serikali ngazi ya mtaa kwa kufuata utaratibu na kufanikiwa.
Hapa ni nyumbani kwa Bwana Obugo, mkazi wa Mwembeni B hapa jijini Mwanza. Nazungumza na mama familia hii Bi Pili Obugo aliyewahi kuhudumiwa na serikali yake ya mtaa ili kuweza kumdhamini ndugu yake.
Nilifika pale kwenye huduma kwa mwenyekiti, akaniambia niende na kitambulisho ili kutoa photocopy, ndio akawa ameniandikia barua. Nikapewa barua, nilivyotoka hapo nikaenda kwa mtendaji akanigongea muhuri, nikapeleka kituo cha Pamba. Nikafanikisha kumdhamini ndugu yangu niliokuwa naenda kumdhamini.
Na usingefanikiwa kupata hiyo barua kwenye serikali za mitaa ingekuwaje?
Nisingeweza kufanikisha kumtoa ndugu yangu huyo huko polisi.
Lakini Bi Plaxeda Thomas naye ni mkazi wa mtaa huu. Yeye alipata changamoto kidogo alipokuwa akifuatilia mirathi baada ya kuiruka ngazi ya mtaa na kwenda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya.
Nilipofika pale kwa mkuu wa wilaya, Nikawa nimejieleza, lakini baadaye akasemaje, mimi siwezi nikakusaidia kwa sababu sikutambui, unapaswa uje na barua ya nini, ya utambulisho. Ndio nikawa nimerudi hapa mtaani, nikachukua barua pale kwa mwenyekiti ya kuweza kunitambulisha, nikaipeleka. Kwa kweli nilipofika pale, ile mama akawa amenihudumia tu haraka, niandikia barua ambacho ilikuwa ni kibali cha kwenda kufungua pale mahakamani mirathi.
Ulikuwa ufahamu kwamba unapaswa uanzie kwa mwenyekiti kwanza?
Inafahamu, lakini sikujua wakati ule, yani niliondoka tu, lakini baadaye nilivyorudishwa sikulaumu, nilijilaumu mwenyewe kwa sababu hiyo hatua nilikuwa nimeivuka, nilijua ni utaratibu, kwa hiyo sikulaumu.
Ulifanikiwa lakini kupata huduma?
Kwa kweli kila kitu sikuchukua dakika 3. Kwanza nimeshuka hivi, mkuu wa wilaya alikuwa anashuka kwenye gari, lakini alinirudisha akanihudumia.
Baadaye nikaitembelea ofisi ya serikali ya mtaa huu na kumuuliza mwenyekiti wa mtaa Bwana John Charles Mgosi kwamba wanatoa elimu kwa wananchi kuhusu utaratibu wa kufuata ili kuweza kutatua matatizo yao.
Tunapokwenda kwenye mikutano yetu ya hadhara, ile mikutano ya mtaa ya kila baada ya miezi 3, mbali na hiyo mikutano, tunajitahidi sana panapokuwa na mkusanyiko wa watu, huwa tunatoa elimu ya uraia, kwa maana kila mtu aweze kufahamu majukumu yake, kwamba unapohitaji huduma ni vyema kabisa ukaanzia kwa mjumbe wa serikali ya mtaa akakupa pale utambulisho, baadaye unachukua kile kielelezo chako na kuja nacho mpaka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anaweza kukupa huduma kama ipasavyo.
Na nilipotaka kufahamu kama wenye viti wa mitaa wamekuwa wakijengewa uwezo wa kuwahudumia wananchi, sasa hapa nikazungumza na diwani wa kata Nyamagana Bwana Biko Kotecha.
Ni kuhakikishie tu kwamba katika kata tuna mratibu wa elimu, tuna mtu wa afya, tuna mtu wa mifugo, tuna mtu wa kila idara yuko hapo. Kwa hiyo moja ya majukumu yao ni kwenda kwenye mitaa kukaa na wenye viti kuwaelimisha, na hata tunapokutana kwenye kamati za maendeleo za kata, basi wenye viti huwa wanaambiwa, na halmashauri ya jiji pia huwa inafanya semina mara moja moja kwa ajili ya wenye viti wa mitaa na maelekezo mbalimbali hutolewa.
Mary, taarifa hii ya Idi inanifanya nijifikirishe zaidi kwa sauti na kuwa na maswali mengi tu, lakini kubwa, ina maana gani kwa mwananchi kufuata utaratibu?
Swali lako linajibiwa na Felix Frederick, afisa utawala na utumishi kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo kilichopo Dodoma, ambaye tumezungumza naye kwa njia ya simu.
Maana ipo ni nzuri tu, kazi yake serikali imetengeneza huu muundo ikirahisisha namna ya kutoa huduma kwa wananchi, na wanapokuwa na matatizo wanafikisha sehemu ambazo haziwaingizi gharama zaidi.
Na tatizo gani litamtaka mwananchi kwenda kuonana na serikali kuu ama kwenda kwa serikali za mtaa kupata huduma huku ama kupata huduma upande huu? Anajuaje na tatizo gani hasa?
Inategemea na jambo husika. Kwa mfano, labda kama kuna mgogoro kati ya mpaka wa mtu na mtu, mwananchi wa kawaida anashauriwa aanzie ngazi ya kijiji. Kwa hiyo kama imeshindikana kijiji, kata imeshindikana, halmashauri, hapo zaidi anaanzia na serikali za mitaa.
Ni Felix Frederick, afisa utawala na utumishi kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, Dodoma. Msikilizaji, pamoja na kukiri kuwepo kwa mapungufu katika baadhi ya eneo, George Simbachawene ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa amesisitiza kuwa mfumo wa serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi.
Kutambua sana umuhimu wa ugatuaji wa madaraka, upelekaji wa madaraka kwa wananchi kama kiungo cha kupeleka habari zote, mipango yote, rasilimali zote, iwe rasilimali fedha, iwe watu, kupeleka kule chini kwa wananchi kupitia kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri zetu, kwa wakurugenzi, mabaraza ya madiwani na hatimaye kwenye kata, vijiji na mitaa.
Ni George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa. Msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu hapa Mary Goret Richard, mimi ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi na kwa heri kwa sasa.